Katika kila kona ya taifa la Kenya, Wakenya wengi wakisema angalau afueni, tunaanza kuona katika bei ya unga pale.
Kabisa. Kabisa. Ukiimagine bundle itakuwa 1200.
Ndio.
1200 bundle.
Ndio.
Wacha nikwambie, ukiweza jinunulie tu bundle yako.
Ndio. Ehe.
Chukua 1200, funga macho, nunua bundle, weka kwa nyumba.
Yes. In the next 28 days mambo yanakwenda kuwa mazuri zaidi.
Yes.
Bei ya unga ikiwa iko pale kwa shilingi 100.
Correct.
Kenya Kwanza wameamka. Wakasema ah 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 ah. Ai, what do you mean?
Aje. Aje.
Mnamaanisha nini kwani nyinyi? Kwani nyinyi mnaongea nini? Hawa jamaa si ni hii serikali tu. Na haya ni maneno yake Rais Deputy President William Ruto.
Okay.
Akasema si ni hii hii serikali moja ambayo juzi ilikuwa inaongelea uchumi mbaya ikisingizia vita vya Ukraine na Russia.
Yes. Mm-hmm.
Si ni hii serikali moja tu ilisema uchumi ni mbaya kwa sababu ya vita vya Ukraine na Russia. Sasa mimi tutafanya nini sisi?
Yes.
What can we do to stop that?
Yes.
Iweje serikali hii hii zimesalia siku 20 tuingie kwenye uchaguzi, tena inakata bei ya unga hadi shilingi 100?
Mm.
So ni kwamba yeye mwenyewe kwa maoni yake Deputy President William Ruto ni kwamba serikali inacheza siasa na bei ya unga, na akaendelea kusema pale, ikiwa basi mlikuwa mnaweza kufanya hivi, si mngefanya kitambo?
Mm-hmm.
I mean, if you are able to do it, kama watu wa Kenya walikuwa wanaweza kununua unga kwa shilingi 100, kama hichi kitu mlikuwa mnaweza kukifanya, mbona hamkukifanya kitambo ili Wakenya wapate afueni na kitambo?
Mm. Mm. Kabisa.
Mbona sasa hii 20 days to elections? So wacheni siasa na unga. Maneno yake Deputy President William Ruto.
Okay.
Naitafuta hiyo sauti, nitakuwa naicheza hapa hewani, si maneno yangu jamani.
Mm, mm, mm.
Ndio leo katika Kivumbi nataka tuangalie, je, anayoyasema Deputy President William Ruto ni kweli kwamba ni siasa ya unga tu, ni kutafuta kura, Azimio wanatafuta, ama ni kwamba serikali inapatia Mkenya afueni tu?
Na mimi narejelea kitu ambayo nimesema, Mwakideu.
Ndio,
The core word hapa ni afueni. Afueni, Mwakideu, kama umekuwa ukiumwa kwa mwezi mmoja.
ndio, nakusikia.
Unanisikia Mwakideu? Unaona hata wakati mama anapotaka kujifungua, anapitia ile uchungu ya uzazi, alright?
Ndio, labor, yes, yes,
Kuna mama anapitia huyu uchungu hata kwa siku 3.
ndio,
Lakini saa zile yule mtoto amefika, unasahau kabisa zile siku 3 ambayo umepitia hiyo leba.
ndio,
Unaambia tu Mungu ewala, hey, angalau imefika.
all right, all right, all right,
Mimi kwangu kama Mkenya wa kawaida, mwananchi wa kawaida, mimi kwangu ni afueni.
ndio.
Sijali kama ilikuwa ni Ukraine ndio wamekuja wakapunguza bei ya unga, sijali kama ni Putin ndiye amepigia Uhuru akamwambia punguzeni bei, Wakenya wanalia. I really don't care. Ya kwamba imekuja afueni kwa 100. Na ngoja tu kuingia kwa duka nione kweli kweli ni 100. Mimi kwangu hiyo itakuwa afueni. Whether ni siasa wanafanya manini, wacha Mkenya apate afueni.
Lakini nikuulize swali, je, itabadilisha mawazo ya Mkenya mwingine ambaye labda kura yake ilikuwa kwa Kenya Kwanza, ama kura yake ilikuwa kwa Wajackoyah, ama kura yake ilikuwa kwa Mwaure, lakini sasa hivi akaona kwamba Azimio imepunguza bei.
Niulize.
Azimio iko serikalini, sorry.
Yani hata
Azimio iko serikalini. Hii mambo imenichanganya kweli.
imagine mimi hata sijafikiria hivyo. Sijafikiria hata kisiasa at all. Mimi nitakwambia mimi kama haijani affect vyovyote vile.
So haijaku affect vyovyote vile.
Mimi kura yangu si nimesha kwambia ni ya Wajackoyah.
Wewe umepata tu afueni tu. Ehe.
Bas. Mimi Mwakideu, mimi nataka tu afueni. Mkenya aweze kuweka chakula kwa meza yake. Kama unga itakuwa ni 100, angalau Mwakideu. In fact, hakuna, I don't even know the last time unga ilikuwa 100. Because hata kabla ikuwe 220, it was about 140, 150.
Ndio.
So ati unga sahii inaenda kukua 100.
Ndio.
Ah, come on.
Ni afueni.
Ni afueni.
Acha tumsikize Deputy President wetu William Ruto.
Mimi hiyo tu.
Si hawa majamaa walitudanganya ati bei ya unga imeenda juu kwa sababu ya vita kule Ukraine. Si vita inaendelea bado Ukraine? Si leo wamesema watateremsha bei ya unga, kumaanisha ile ilikuwa anatuambia ati mambo ya Ukraine ilikuwa tu ni ufala, ilikuwa tu ni kutuhadaa, ilikuwa ni kutubeba ujinga. Lakini tunawaambia tarehe 9 mwezi wa 8 tunawangoja kwa debe.
Haya.
Hata Hao hao wanaongeleza wamepata afueni ya kwamba unga ni 100.
Lakini sikuwa najua kama deputy president wangu anajua neno ufala.